Yeah. Ulipokuwa tuna hakika ya visenti, homa kila eneo, kwenye unyayo, kwenye ukucha, mtoto mpaka paka anaumwa, na kinachotafutwa hapo ni maongezeko. Wengi ambao zimevurugia familia zao, hazikuvurugika kwenye msingi, zilivurugika wakiwa wanastawi. Ibilisi anataka warudi tena pale chini, lakini kuanzia katika kongamano hili nasema kama mtumishi wa Bwana aliye hai, utapiga mbio, itapigika, utafanya vitu vitaonekana, hatua zako zitathibika kwa jina la Yesu aliye hai. Ukasema maongezeko.
Maongezeko.
Naomba nikutumie kama sample. Check your life. Angalia maisha yako. Alafu jichunguze ni wakati gani vita viliongezeka kwako. Ni pale tu ulipotaka kuthubutu kupiga hatua moja mbele. Bwanako akawa eleweke. Au kazini ukashangaa umefukuzwa. Au ukashangaa duka lenye halieleweki. Ulipothubutu tu kusema sasa nifungue jingine. Ibilisi anasema wewe wapi? Wapi? Ibilisi anaelewa uwezo wa maongezeko unavyoweza kumtisha yeye na kumwadabisha.
Yes.
Unajua kwa nini Ibilisi anapinga hata makanisa makubwa? Makanisa makubwa vyombo hamchangiani mwaka.
Ndio.
Ibada moja tu. Njoo kwetu sasa. Mtaacha ibada kwa sababu kuna nini? Hakuna hela vyombo. Kwa sababu mko wawili tu mkitazamana hivi wewe una makanisa unaona walipo wengi. Kwanza Ibilisi anajua uwezo wa wengi. Na ndio maana Waswahili wakasema hivi, umoja Sasa kama Waswahili wanaweza kukutungia mithali, wewe mwana Mungu una akili.
ni nguvu.
Ambia mtu mmoja jiongeze. Uelewe Mungu. Ndio maana hata Mbinga, fuatilia makanisa ya Mbinga yalipofika tu 100, kila mtu yuko upande wake. Unasema jamaa kimeingia nini? Watumishi wa Mungu, maongezeko ni vita.
Ndio.
Hey! Kama mlikuwa mnakesha wakati mnaanza, pia mnatakiwa kukesha wakati mnapoongezeka. Kwa sababu vita vyenu wakati wa maongezeko ni kubwa kuliko wakati mnaanza. Unapaswa kusogeza.